Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa bado tupo katika mwendelezo wa kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutazungumzia kitu kimoja muhimu sana kwetu, nayo ni kula daku. Mara nyingi sisi wengi tunadhani ya kwamba kula daku ni kwa sababu ya kuzuia njaa asubuhi ili saumu isikubane na njaa, lakini kinyume chake jambo hili ni jambo la kisunna. Hii ni jambo ambalo tumeelekezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hasemi mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam jambo lolote kwa matamanio yake isipokuwa huo huwa ni wahi ameteremshiwa. Katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, kwani hakika katika kule kula daku kuna baraka. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala pia amelieleza jambo hili pale aliposema wabil ashari hum yastaghfirun, na nyakati zile za ashar. Nyakati za ashar ni ile kabla ya alfajiri. Hizi ndio nyakati ambazo wale waja wema Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia ya kwamba nyakati hizo huwa wanafanya istighfar. Na Anas bin Malik katika kutueleza kwake namna walivyokuwa wakila daku na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema walipokuwa wanakula daku na Mtume, baada ya kumaliza kula daku zinabaki kama wakati wa mtu kusoma aya 50 tu, kisha kunakuwa kunaswaliwa alfajiri. Hii maana yake ni kwamba sunna ya kula daku ni mtu kuamka saa 10 za usiku, saa 10:30, kutegemea na pale unaposwali, yani kiasi cha dakika 40 jisaa moja kabla ya kuswali, ule daku ufanye istighfar. Kama unataka kuswali witri uswali, unataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kipindi hicho ndicho kipindi ambacho tumeambiwa Allah subhanahu wa ta'ala hushuka katika uwingu wa kwanza na akatutangazia nani aliyenikosea nimsamehe, nani anayetaka kuomba nimuitikie. Kwa hivyo tujitahidi mimi na wewe kuhakikisha ya kwamba sunna hii hatuiachi. Kwanza ni sunna ambayo tumeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kisha inatupa nguvu katika saumu yetu, lakini tunapata nafasi ya kufanya ibada. Na pia tukumbuke kwamba Ramadhani ni chuo cha mafunzo. Hii inatufundisha kila siku baada ya Ramadhani tuwe tumezoea kuamka usiku na kufanya ibada za aina mbalimbali. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuamka usiku kula daku na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya ibada mbalimbali, na Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.